Mtazamaji wa Manara TV, ni kwa mara nyingine tena nimekuja kuzungumza na mzee wangu huyu, Mzee Kamwe, baba mzazi wa Ally Kamwe. Yapo mengi ya kuzungumza. Nakumbuka mara ya mwisho kuzungumza naye akaniambia Mgunda bado hajamuelewa. Leo atakuja na majibu gani? Naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Note 7. Mzee wangu, heshima yako.
Naam. Marhaba, marhaba, jambo.
Jambo kabisa.
Kwema.
Kofia imerudi.
Ila ni asili, ni timu yangu, nitafanyaje? Lazima kofia irudi.
Hii ni ishara ya nini kofia kusimama tena hapo?
Ni ishara ya upendo.
Ishara ya upendo na matumaini.
Ni ishara ya upendo. Ni upendo na matumaini. Sababu sasa hivi tulichobakiza hata mshindi wa pili kwetu ni kama kuchukua kombe.
Kuchukua bwana we.
Kama kuchukua kombe. Sababu mambo yamekuwa magumu.
Mambo mazito.
Mambo mazito sana.
Sawa sawa. Mbona mara ya mwisho mimi nilikuja kuzungumza ukaniambia bado ni kama haujamuelewa Mgunda. Vipi sasa hivi?
Mimi ukiniambia kama mimi bado Mgunda sijamuelewa.
Mpaka sasa hivi.
Boli itembee isiyokuwa na mbadala bado sijamuelewa. Yule mzee namheshimu sana na mnamkubali, lakini bado hajawa kocha wa kuifikisha Simba kwenye nchi ya ahadi.
Nchi ya ahadi.
Tunataka tu kuongea tu ushabiki kwa kuwa tumecheza hizi mechi mbili tatu tumeshinda, ile naona kama jihadi tu, lakini bado tunahitaji mtaalamu atakayefikisha Simba nchi ya ahadi.
Sawa sawa.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi unamuonaje Chasambi? Ni kweli ni finisher mzuri zaidi ya Kibu Denis?
Chasambi ni mtoto anahitaji kuwa kukuzwa, lakini kuna haja sasa hivi kutegemea watoto kuliko kutegemea masuperstar wanaoitesa timu. Yeah.
Kwa hapo superstar ni nani?
Unasema
Superstar hapo sasa ni nani?
kwa mfano kama ukimweka sasa hivi Chasambi na Kibu, superstar ni Kibu.
Ni Kibu Denis. Ni kweli?
Lakini mtoto hivi anapopambana anamuonyesha Kibu kwamba bila wewe Simba ipo na inawezekana.
Inawezekana.
Yeah.
Ndio. Kwa mwenendo wa Simba sasa hivi tumeona dakika za mwishoni kabisa Simba inakuwa imara kweli kweli, kila ikicheza inapata ushindi.
Hii ni watu wameamua kujitoa jihadi tu. Lakini Simba bado.
Simba bado.
Simba bado. Na Simba tunaivunja kwa mikono yetu. Katika miaka yangu yote ya kuishangilia Simba, ndipo kipindi nimekutana na Simba yenye makundi, yani ya miaka hii miwili mitatu. Simba tunaishi kwa makundi sana na hatuwezi kufika nchi ya ahadi. Nakumbuka maneno ya Manara kwamba tutachukua kombe back to back mpaka 2030. Kama tutaendelea na mtindo wa kuishi kwa makundi, hata 2030 ni karibu tutaruka.
Mtaruka.
Maana sasa hivi chukuza Simba ina magurupu 10 na kila grupu lina mawazo yake. Kuna grupu nani Mo, kuna grupu Tayageni, kuna grupu Mangungu, kuna grupu la kutukana tu wachezaji, kuna grupu la kusifia wachezaji, kuna grupu la kupingana wenyewe kwa wenyewe, kuna grupu lisiloeleweka, kuna grupu lisiloegemea upande wowote ambalo ndo niko mimi.
Geni.
Mimi ni grupu lisiloelemea upande wowote.
Upande huo.
Lakini na magrupu haya yamefikia mahali sasa hivi tunaanza kucharuana wenyewe tena kwa wenyewe. Simba imejaa makocha, Simba imejaa viongozi, Simba imejaa watu wa kusajili timu. Yaani Simba imejaa kila sekta iliyoko ndani ya uongozi kwa Simba, kwa wapenzi wa Simba ipo. Hatuwezi kufika, hakuna uongozi wa sampuli hiyo wala hakuna utawala wa sampuli hiyo.
Sawa sawa. Mzee wangu, kwanza umesikia hizi tetesi za kwamba semaji anasema Ahmed Ally anasema kwamba wanamtaka Aziz Ki. Umezisikia?
Zile ni rumors za kwenye magazeti. Zile ni rumors za kwenye magazeti. Hatuwezi kumhitaji Aziz Ki. Nikiwa mimi kama mimi siwezi kumhitaji Aziz Ki.
Kwa maana ya kumsajili tu au kwa maana ya ubora?
Tunataka tusajili, mimi ningependekeza wasajili wachezaji wenye mapenzi na Simba.
Na Simba.
Sio msajili mchezaji tayari akifunga goli anaibusu jezi anasema hapa nimefika, leo aje akwambie mnakwenda kuichezea Simba, tutaendelea kufeli.
Ndio. Nitegemea kuona Arusha tena.
Natumaini tulifunga safari ya Dodoma na tukachoma nyama kwa ajili ya kufunga safari, lakini imetokea kama surprise. Mungu akitupa uhai, tarehe 25 nitakuwa uwanjani
Na kofia iko pale pale.
tena, nitakuja mabadiliko kabisa.
Yapi hayo?
Nitakuwa nimevaa kuonyesha kwamba nakuja kufunga mwaka wa safari.
Mwanga?
Mwaka wa safari.
Mwaka wa safari.
Yeah.
Bwana wewe. Sawa. Lakini tuambie, umeona paredi namna ambavyo imetangazwa?
Paredi linawahusu wao. Paredi halinihusu mimi. Watakavyoamua wao ndivyo watakavyofanikiwa. Sema tu napenda kumpongeza mwanangu kwa juhudi alizozifanya mpaka Yanga ilipofikia. Japo naendelea kusema na sintabadilisha kauli yangu, sipendi maendeleo wala mafanikio ya Yanga ya wananchi.
Ya wananchi.
Lakini nafurahi mafanikio anayofanya mwanangu yanasababisha niendelee kuichukia Yanga. Yaani anachofanya mwanangu kinasababisha naendelea kuichukia Yanga.
Yanga.
Sababu sipendi mafanikio ya Yanga, lakini napenda mafanikio ya mwanangu.
Mafanikio ya Ali.
Yaani
Sawa sawa, lakini kwa upande sasa tukija kimichezo michezo, hii inawaumiza kiasi gani kuona timu kubwa kama Yanga na Simba ni timu kubwa imeshindwa kufika pale ambapo Yanga imefika?
kuumia kuko pale pale, huwezi kupata msiba ukacheka. Lazima ukipata msiba uumie. Lakini tutafanyaje? Tulitaka nani awe bingwa? Nani alitakiwa awe bingwa? Mtu mmoja.
Mtu mmoja tu.
Ni mmoja tu. Ametuzidi ujanja, amekuwa bingwa. Tujipange tena, tuendelee mwakani. Tukiendelea na madudu yetu kama tuliokuwa nayo sasa hivi, tutaendelea kusikia ubingwa kwenye ligi. Lakini Simba haijashuka, bali Yanga imepanda. Simba haijashuka, bali Yanga imepanda.
Yashuka.
Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tupande zaidi ya Yanga. Hapo ndipo tutakapojua kwamba ubora uko wapi.
Ubora uko wapi?
Yeah.
Kwa sasa hivi wanasema kwamba no Chama, no Kibu Denis, lakini mambo ni swafi kabisa. Na nimesikia kwamba Chama pengine akasajiliwa ndani ya mitaa ya Twiga na Jangwani. Kwenu nyinyi hii inaleta taswira gani?
Kwanza kwa taarifa yako, Chama ameshasajili tayari.
Amesaje Za ndani na Yanga.
Ameshasajili tayari. Zandani ameshasajili. Hapana. Amesajili Simba.
Amesajili?
Amerudi Simba.
Bwana wewe.
Ameshasajili.
Kaongeza mkataba?
Kaongeza mkataba. Hii tumewachia tu nyinyi waandishi muendelee tu kuongea. Habari za awali ameshasajili Simba. Kama kuna mabadiliko haina shida. Mimi naendelea kusisitiza, no Chama no problem.
No problem.
No Kibu no problem. No Saido no problem. Ndio maana ya mpira. Simba ilikuwepo kabla ya Chama na itaendelea kuwepo kabla ya bila ya Kibu.
Bila Kibu Denis.
Yeah.
Kabisa. La mwisho mzee wangu, kwa namna ambavyo unaona ushindani wa kuwania kiatu bora kati ya Aziz Ki na Faisal Salum, unauonaje upinzani huu na nani anakwenda kuchukua kiatu?
Kila kinachofanyika kwa Yanga sasa hivi ni mipango ya kuhakikisha Aziz Ki anachukua kiatu. Lakini mimi kama mimi, ukiniambia nipendekeze kwamba nani achukue kiatu, ningependa mzawa achukue kiatu. Lakini ukinieleza nani unataka awe mwanasoka bora wa ligi ya mwaka huu, bila kupepesa macho, nampa Aziz Ki.
Aziz Ki.
Nampa Aziz Ki.
Kwa nini Aziz Ki wakati wako wengi?
Ameonyesha nini maana ya mpira. Ameonyesha nini maana ya. Hata ukiniuliza kipa bora leo kwamba nimchague nani, bado nitamchagua kipa wa Yanga, Diarra.
Diarra.
Wameonyesha nini maana ya professional, wameonyesha nini maana ya kuitetea timu. Katika wachezaji wameipigania Yanga, Diarra na Aziz Ki wameipigania Yanga. Katika wachezaji wametuangusha sisi Simba ni wachezaji ma professional. Hatujaangushwa na wachezaji wa ndani. Tumeangushwa na maprofessional ambao wanalipwa dola badala ya shilingi, ndio waliotuangusha.
Sawa sawa. Tunamaliza msimu, naomba unipangie kikosi chako bora cha msimu huu.
Kikosi bora cha msimu huu, ukiniambia kipa nitakupa Diarra.
Diarra.
Ukiniambia beki mbili nitakupa huyu mtoto wa nani hawa Prison. Simkumbuki jina vizuri. Yuko mtoto wa Prison mzuri sana. Ukiniambia namba 3 nitamwachia mchezaji wangu Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein.
Ukinipa namba 4 nitakwambia atacheza wa Yanga huyu Mzanzibari huyu Muda Baka.
Mudathir. Baka.
Ukiniambia namba 5, wala sipepesi macho. Wala sipepesi macho. Mchezaji wa Yanga ya nani huyu alitoka Mtibwa,
Anatoka Mtibwa nani? Huyu nani huyu?
ambaye ndio captain, anakuaga kama captain ukiacha Mwakinyo,
Diki. Dickson.
Dickson Job hana upinzani.
Namba 6. Namba 6. Nitakuwa yaani watu watanichukia. Lakini namba 6 bado nani ana nafasi.
Nani?
Mganda huyo.
Nani? Aucho.
Aucho bado nafasi. Ukinipa namba 8. Namba 8. Na.
Hapo sasa.
Hapo ni kazi. Yuko mtoto wa Mashujaa. Yule Mashujaa ama nani hapa Tabora. Yule Najimu. Namba 8 namfaa. Center forward namba 9 nampa Fredi.
Nani?
Nampa Fredi.
Fredi.
Fredi kama Fredi kutoka Simba.
Kutoka Simba huyo.
Ameingia nusu msimu, ana goli 6 za ligi, ana goli jumla zaidi ya 12 ndani ya nusu msimu, na alikuwa hapo nafasi. Ni mtu ambaye alikuwa anahitaji kupewa nafasi ili aonyeshe kitu bora.
Sawa sawa.
Ukiniambia namba 10 Aziz Ki aende akakae pale.
Aziziki.
Ukiniambia winga, na yuko mtoto wa Coastal Union, si wakumbukagi majina sana. Yuko mtoto wa Coastal Union alitusumbua sana.
Ndio.
Ana uwezo wa nafasi, ana uwezo wa nafasi.
Ana uwezo huo. Sawa sawa. Bwana, katika kikosi chako hicho ulichonipangia, nimeona mchezaji wa Simba mmoja tu, wawili na Fredi.
Wawili.
Ni kwa nini wawili mzee wangu?
Ndipo tulipoangukia. Ndipo tulipoangukia.
Angukia.
Na ukicheza kwa umakini kabisa, ilitakuwa tusipate hata mmoja.
Hata mmoja.
Tusipate hata mmoja. Ukweli usemwe na uongo utengwe.
Tengwe.
Tuache ushabiki, tuongee mpira. Ukweli usemwe. Mwaka huu tumeteleza. Na ninarudia tena, aliyemsajili Jobe tutamuona moto wake anachomwa akianzia hapa kabla tujamzika.
Bwana wewe.
Sidhani hata anapomuona Jobe uwanjani anacheza akiwa amekaa kwenye kiti, sijui anajifikiria kwamba kama kuna chajua likula kinamuumiza tena.
Adhabu kali. Kinamuumiza.
Jobe anatuhukumu sana.
Sawa sawa.
Anatuhukumu sana.
Mimi mzee wangu nikushukuru sana na nikwambie tu binafsi nitakuwepo Arusha.
Natumaini
Paredi nitaiacha, nitakuja Arusha.
utaniona.
Sawa sawa.
Mimi kesho kutwa nitaondoka jioni na safari hatari wa terminal. Ndio naondoka nao.
Unaonekana tutakutana inshallah.
Naondoka. Hamna neno. Karibu sana.
Naam, huyo ni mzee Kamwe, umeweza kumsikia kwa namna ambavyo amezungumza. Kikosi chake bora cha msimu huu 23-24 ni hiki hapo ambacho amekitaja, lakini lawama nyingi zinaenda kwa aliyemsajili Jobe. Mimi sijui ligi ladha yake hii inakwenda vipi, lakini nikwambie tu endelea kusalia nasi hapo Manara TV. Nyuma kamera ni Note 7.